Unajua ni muda sasa nimekusikia unanifuatilia. Halafu sura yako sio ngeni machoni kwangu. We dada, unataka nini kwenye ndoa yangu?
Kipi kigeni ambacho nitakueleza ukifahamu? Si mara ya kwanza kukufuata na kukueleza jambo hili linalofanya nikufuatilie. Usichokijua, mimi na mumeo tuna mtoto. Ili kulijua zaidi, nenda kakae na mume wako umuulize. Kwa mimi sitokueleza mengi, na wala sipendi kukaa narudia rudia maneno, ila nenda kajaribu kukaa na mume wako.
Oh, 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 oh.
It's urban.
Ujana umeniponza, oh, najuta kumtongoza, oh, na jana niliota, oh, maskini wamemtorosha.
Hakuna asiyejua kama nyinyi wanaume mna tamaa. Hata mkipewa wanawake 99 na wa 100 utamtaka. Sasa kama unataka kuoa mke wa pili, we oa, unaruhusiwa.
Unachokiongea siku ile unamaanisha nini?
Usitaki kuniambia kwamba yule mwanamke hana akili timamu. Yule mwanamke ana akili zake timamu. Na kwa nini iwe wewe? Kwa nini akung'ang'anie wewe tu? Nimekutana naye kipindi naenda sokoni. Bado anataka vile vile mtoto wake. Wewe kama unataka kumuoa yule mwanamke, muoe. Hakuna aliyekukataza.
Ujana umeniponza, oh, najuta kumtongoza, oh,
Unachokisema ni kweli. Yule mwanamke akili anazo na anachokifuatilia ni kweli kabisa. Unataka kujua ukweli kuhusu hili? Ninakuuliza, unataka kufahamu ukweli kuhusu hili?
Ndiyo.
Yule mwanamke, mtoto ambaye anamtaka ni mtoto ambaye uko naye wewe.
Nini? Kivipi?
Wewe nielewe hivyo.
oh, oh, oh.
It's urban.
Ujana umeniponza, oh, najuta kumtongoza, oh, na jana niliota, oh, maskini wamemtorosha.
Mjomba bana, kama nilivyokuambia, hali kwa sasa sio nzuri kabisa. Mke wangu nimeshajaribu kumwambia ukweli kuhusu yule mtoto, lakini bado hajaamini. Na kibaya zaidi, yule jini ameshaanza kunisumbua. Sijui nafanyaje.
Mjomba, yaani kwa maelezo yako ninavyokusikia na hali halisi ninavyoiona, mjomba, tayari kuna mambo umeshaharibu. Sasa sikiliza, inabidi uende nyumbani. Uende nyumbani kwanza. Utakaporudi kila kitu kitakuwa sawa.
Haina shida.
Sasa sina maana kwamba uende nyumbani huko unakoishi. Mjomba, unabidi ufe.
Ni muda sasa tuko tunazungumza na kuona upo sawa. Nini shida dadangu?
Kiukweli sasa hivi shemeji yako ananiwazisha sana. Yaani sijui ana tatizo gani.
Tuone itakavyokuwa.
Nachanganya kidogo. Vipi? Au sasa hivi amekuwa busy sana? Hmm?
Analia.
Huyu ankoli huyu. Hatari.
Unabidi ufe siku 7. Alafu siku ya 8 nitakurudisha. Ukirudi kila kitu kitakuwa sawa.
Ina maana mjomba, hakuna njia nyingine zaidi ya hiyo.
Mjomba, mimi ndo ninajua kila kitu. Na ukisema labda usikubaliane na njia hii ninayokuambia, haya unayoona ni madogo, lakini yatakayokuja yatakuwa ni makubwa zaidi.
Sawa mjomba, mimi nakuamini.
Wewe
Nyoka.
nyoka?
Dada, tulia tulia. Kuna nyoka huko.
Wewe umeshasema kuna nyoka ndani, kuna mtoto, kuna ndio nini? Wewe umeshaanza kuchanganyikiwa. Hiyo nyoka iko wapi?
Sasa yuko hapo.
Wewe chongela wewe. Na wewe umeanza kupitiwa na ule upepo wa bangi eti?
Kweli dada, mimi pale nimeona nyoka huko ndani kweli.